Hii ni Global TV, jina langu ni Kisa Daniel. Na kawaida yetu kubwa sisi ni kukuletea mambo yote ambayo yanajiri katika jamii yetu. Na leo Global TV imetembelea maeneo ya Sinza na tumefika hapa sokoni maeneo ya Afrika Sana ili kujionea namna ambavyo biashara zinaendelea hasa msimu huu wa sikukuu. Tutapiga stori na baadhi ya wafanyabiashara watueleze namna ambavyo biashara zao zinakwenda msimu huu wa sikukuu. Lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wateja wazungumzie namna ambavyo wanazichukulia au wanavyoziona bei za bidhaa hasa upande wa chakula kwenye kipindi hichi cha sikukuu. Sasa ungana nami ili nikujuze mengi ambayo yanajiri eneo hili la Afrika Sana. Sasa pembeni yangu hapa niko na kaka, naona anafanya manunuzi ya bidhaa na hizi sijui ni nyanya na vitunguu. Yeye ndo atatueleza ni nini hasa amekifata hapa sokoni. Mambo salama, umekuja kufata nini hapa?
Safi, habari. Hapa nimefuata nyanya, karoti, hoho, vitunguu.
Unataka ukapike mwenyewe?
Hamna, yupo mamia atanipikia.
Kwa hiyo unaenda sokoni unamnunulia mama afu anapika.
Yeah.
Hapo kweli ya kisawa. Sasa kama ambavyo nime vitu nataka kujua wewe kama mteja unachukuliaje hali ya bei za bidhaa hasa chakula kipindi hichi ambacho tunaelekea Pasaka siku ya Jumapili?
Ndio.
Wewe unaonaje bei ziko vipi?
Kwa kweli leo tangia nilivyoingia hapa, kila nikiangalia hali ya bei ya nyanya, nyanya imeshtuka bei. Halafu nyanya sio ambayo ni ile nyanya tumezoea, nyanya ya kiwango. Kwa hiyo nyanya tu mimi na washauri nyanya watupunguzie bei kidogo.
Kwa hiyo wewe ombi lako kubwa ni kupunguziwa bei tu, ni nyanya au umepita pita pia kwenye mchele na nini ukaona gharama zipoje?
Mchele kama mchele imepita, lakini bei za mchele ni zile zile, hazijapanda kwa ajili ya sikukuu. Ila nilivyoulizia kwa nini nyanya zipande bei wanavyodai wenyewe kipindi hiki cha sikukuu pamoja kuchanganya na hizi mvua. Kwa hiyo ndio imekuwa ni mtihani. Kama unavyoona soko lenyewe lilivyo, mimi mwenyewe nimezunguka nimechoka. Kwa hiyo hapa naangalia tu popote pale nichukue niondoke. Kwa kweli hali ya nyanya sio nzuri.
Sasa hapa nipo pia na muuzaji. Sasa yeye atajibu haya, kwa nini nyanya tu? Yeye atatuambia. Mambo mzima.
Poa mzima.
Huyu mteja mbona analalamika sana nyanya hii, kwako unaona iko vipi?
Hii kwangu naona nyanya zipo juu na haipungui.
Kwa nini huwa bei za vyakula huwa zinapanda bei tu ikikaribia sikukuu, Krismasi, mwaka mpya, Idi? Kwa nini tu zikikaribia sikukuu? Ina maana huko wanakozalisha huwa kipindi cha sikukuu tu ndo bidhaa hizi hazipatikani au iko vipi?
Kwanza shida na kunakuwa na mvua. Usafiri saa ingine inakuwa wa shida, ndio maana nyanya zinauzwa bei au vyakula.
Lakini kwa upande wako sasa wewe unaionaje biashara, inafanana na kipindi cha nyuma, yani miezi ya nyuma ambapo ilikuwa haijakaribia sikukuu, au unaona kuna nini kimebadilika?
Haijabadilika, hali ni ile ile.
Wateja hawaji.
Wanakuja ila sio wengi sana.
Kwa hiyo hali ipo kawaida, inaonekana mambo.
Mambo sio mabaya sana wala sio mazuri sana.
Swali la kizushi, naona hapa pembeni yetu kwanza tumejengewa soko zuri. Wewe neno moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaonyesha namna ambavyo inawajali wafanyabiashara hasa hapa nchini. Unatoa neno gani moja kwao?
Mimi natoa shukurani yao tu basi.
Na umejiandaje pale ushapata kiplot chako?
Shapata kabisa.
Nikutakie biashara njema, uendelee kupata wateja kesho mpaka hiyo siku itakapokuwa imekaribia. Mpendwa mtazamaji wa Global TV, nilikwambia tutakuwa tunapiga story na wanunuzi pamoja na wafanyabiashara katika soko hili la Afrika Sana. Lakini sijamalizana tu na nyanya ikawa inatosha, nataka tukutane na kaka mwingine ambaye yeye ana vitu vyake naye anauza. Tutazungumza naye, naye atuambie kwa upande wake yeye biashara ipoje, anashauri nini, anaona nini kwake ni kikwazo katika kipindi hichi cha sikukuu. Mambo?
Kwa mambo mzima kabisa.
Poa, mzima. Vipi biashara?
Biashara fresh.
Umejiandaaje na sikukuu?
Sikukuu ujue sikukuu pale itakapofika sasa ndo sikukuu ndo ujue sasa maandalizi yake yanakuwaje.
Okay, nataka tuzungumze kidogo kuhusu namna ambavyo biashara zinaenda hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea sikukuu gani vile?
Sikukuu ya Pasaka.
Yes, wewe kama mfanyabiashara unaionaje hali ya biashara katika kipindi hiki?
Ya biashara ujue sasa hivi ujue kama sisi wauzaji ujue kuna kufaidika fulani alafu na hasara pia unapata. Umeona eh? Ndo kama hivyo unajua yani ukienda sokoni unanunua vitu bei. So ukinunua vitu bei inabidi na wewe ujue hapo ukifika hapo inabidi uuze na wewe bei kidogo ili upate afadhali kidogo yani. Si unajua? Ingekuwa hata kama wewe ndo mfanya biashara ukienda sokoni kule ukipigwa wewe na ukija hapa kidogo na wewe lazima uuze bei juu kidogo ili upate faida kidogo.
Wateja wanakuja au hali imekuwa vipi kwa?
Wateja wanakuja lakini sio wanakuja wameongezeka ongezeka kidogo lakini sio kama kipindi cha nyuma hapa.
Unaonaje hali ya sokoni hapa sasa kipindi hichi ambacho kuna pembeni yetu hapa kuna soko ambalo serikali imeamua kutujengea. Wewe unaonaje, umejiandaaje kuhamia kwenye soko letu jipya hapo?
Aise, mimi nimejiandaa vizuri sana tena nafurahia sana soko letu liishe haraka haraka mapema mapema kwa sababu huku tulipokaa tumewekewa vibanda alafu kuna mbu sana tunajikuna vibaya tukikaa huku yani. Kwa hiyo na sisi tunaomba serikali tufanyie haraka haraka kidogo ili tusingatwe na mbu kwenye miguu. Kwa sababu tukikaa kama hivi tumekaa hapa hivi. Yani najikuna vibaya. Yani mimi naomba tu yani serikali tufanyie ni faster faster kidogo yani tupate kuhamia mapema yani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.